Kikosi cha Gwambina FC kimefanya maandalizi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Simba unaotarajiwa kuchezwa majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Masudi Likenye amehudhuria mazoezi uwanjani hapo na hii ni taarifa yake.
Gwambina wanaingia katika mchezo wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Mabatini wiki moja iliyopita. Hivyo wanaingia katika mchezo wakiwa wanazitafuta alama tatu dhidi ya Simba ambao wametoka kuwa na matokeo mazuri dhidi ya Biashara United wiki moja iliyopita kwenye uwanja huu jijini Dar es Salaam. Tunapata nafasi ya kumsikiliza hapa kocha mkuu wa kikosi hiki akielezea namna gani ambavyo amekiandaa kikosi chake kuelekea katika mchezo huu.
Maandalizi yetu yamekwenda vizuri. Na kwa nini nasema yamekwenda vizuri? Kwa sababu tulikuwa tukifanyia mazoezi sana makosa ambayo yamejitokeza katika michezo yetu ya awali, michezo mitatu iliyotangulia, na ukiona kwamba ni michezo ambayo tulikuwa tunapoteza nafasi nyingi za wazi ambazo tunazitengeneza. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tumeviandaa kuelekea katika mchezo. Lakini niseme pia kwamba maandalizi yetu pia ililenga kuona kwamba tunaenda kucheza na Simba, tunaingia na game plan gani. Kwa sisi kama Gwambina tunasema tumejipanga na tuko tayari.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba kesho tunapata matokeo ya ushindi. Japo Simba ni timu nzuri, Simba ni timu kubwa, inawachezaji wazuri wenye uzoefu, lakini uzuri wao na ubora wao hauwezi kutuzuia sisi kufanya vizuri katika mchezo.
Mchezo wa kwanza wa Gwambina walicheza dhidi ya Biashara United wakapoteza. Mchezo wa pili walicheza dhidi ya Kagera Sugar, watatu wakapoteza dhidi ya Ruvu Shooting. Wanacheza mchezo wa nne katika uwanja wa ugenini dhidi ya Simba Sports Club. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Masudi Lihenye wa Azam Sports.